Right now. Rĩu rĩ, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kimani Njoroge kuma Nanyuki na okĩte gwetha. Umekuja kutafuta nani?
Nimekuja kutafuta mama. Alipotea mnamo tarehe 31.
Anaitwa nani?
Anaitwa Anne Wambui Ndung'u.
Anne Wambui. Na umelelewa sehemu gani ya Kenya?
Nimelelewa Mombasa.
Mombasa.
Yeah.
Oh, ndo maana sasa Kikuyu inakuchenga. Huko mlikuwa mnaongea Kikuyu?
Tulikuwa tuongee Kikuyu.
Kiswahili tu.
Ni Kiswahili tu kwa sababu hata shosho yangu amekulia huko huko Mombasa.
Huko Mombasa.
So sisi tumezaliwa, tumelelewa Mombasa.
Na wewe unafanya nini Nanyuki?
Mimi mama yetu alikuja akanunua sehemu upande ya Dhome.
Dhome, yeah. Dhome ya Nanyuki.
Dhome ya Nanyuki.
All right. Mkahamia huko. Mmezaliwa mkiwa wangapi?
Tulizaliwa tukiwa wavulana watatu.
Na wote wako?
Wote wako hai. Nashukuru Mungu.
Aya, mama ilifanyika nini?
Mama mnamo tarehe 31 kuna kazini yangu anaitwa Shiro. Kazini yangu anaitwa Shiro ambaye babake ndiye alimuuzia mama hiyo sehemu ambao sisi tunakaa huko Dhome. Saa mnamo hiyo tarehe 31 akanitumia message. Akaniandikia, tafadhali bro nipigie, ni urgent. Mimi nilipopata kumpigia kumuuliza nini mbaya, akaniambia hakuna kitu mbaya. Nilikuwa tu nataka nikujulishe kama umemtafuta mama ukampata simu yake ni mteja, basi mama ameenda maombi kwa rafiki yake.
Wapi?
Hakuniambia ni wapi. Nikamwambia mbona leo akuombe wewe, mbona hakuniambia mimi direct? Mbona ametumia njia ya kukuambia wewe ndio inifikie mimi? Akaniambia labda alikuwa na mambo mengi, labda hakutaka kujulisha, ikabidi aniambie mimi. Nikamwambia sawa, haina tatizo.
Maombi ilikuwa inaenda wapi?
Hatukujua. Hatukujua. Tarehe 2 yule bradhangu mdogo akaniambia umepata message kutoka kwa mama? Nikamwambia mimi sijapata message yote kutoka kwa mama. Akaniambia mama amenitumia message. Akaniambia tunafaa tukae chini, kuna pesa anadaiwa na ametoroka ameenda kujificha kwa rafiki yake. Sasa hapo ndo akili ilichangamka, nikashindwa. Shiro alituambia mama ameenda maombi. Na mama namba yake inatuma message ikiandika kwamba ameenda kujificha, anadaiwa, kuna mtu anamdai. Nikamwambia yule ndugu yangu mdogo aniforwardie hiyo message. Akaniforwardia. Tukakaa tarehe 3 usiku. Akanitumia namba ya mama, ikanitumia message na ukipiga haishikwi. Ikanitumia message ikaniuliza umeongea na George?
George nani?
George sasa ni yule brother yangu yule mdogo. Nikamwambia, sikumwambia kitu, sikumregeshea message, nikampigia hakushika. Akanitumia tena message, akaniambia kuna jambo ambalo unafaa ujue mkiwa nyote watatu, kwamba kuna watu wananidai pesa yao na nimeenda kujificha kwa rafiki yangu. Nikamtumia message sasa mimi nikamwandikia wapi, hakunijibu. Akaniambia tena mwendo kama saa 3 usiku, kuna nyumba ambazo ziko Mombasa. Akanitumia message akaniambia wewe ndo unajua jinsi wapangaji huwa tuna deal nao vipi upande ya pesa. Kwa hivyo kuanzia leo wewe ndo utakuwa unatumiwa pesa kwa simu yako. Nikaona this serious, nikabidi sasa nikimbie polisi the next day tarehe 4 ambayo ilikuwa ni tarehe 4. Nikakimbia Nanyuki police station. Nikawaelezea mambo venye iko. Na wakaniambia wacha niwapatie namba ya mama wa track. Kutrack ile namba ya mama wakaiona iko Nyeri, mahali inaitwa Gatitu. Mahali inaitwa Gatitu. Na wakati mama alikuwa nyumbani alikuwa na yule brother yangu, kuna brother yangu wa pili anaitwa Martin Dhairo.
Gatitu kuna mtu yeyote wa familia?
Hakuna. Sasa hapo ndo nataka nikulete. Kuna brother yangu ambaye alikuwa amefungwa na mama. Alikuwa amemweka ndani kwa sababu alikuwa amemwibia pesa.
Brother yako?
Brother yangu huyu wa pili, yule mwenye ananifuata wa pili.
Sasa alipotoka ndani, mama mwenyewe ndiye alimtoa ndani. Alipotoka ndani, hao wanaishi Nyeri na bibi yake. Akaenda hata kwenda nyumbani, akaenda kwa bibi yake. Kukakaa kutoka ndani kitambo, alitoka ndani last year Oktoba. Kufika mwezi ya pili ndiye alirudi nyumbani, na sababu ya kurudi nyumbani alitumia sababu kwamba amekosana na bibi yake, bibi yake anamtesa. Anaomba mama amrudishe nyumbani. Kumrudisha nyumbani, wakakaa kuanzia mwezi ya pili katikati kufika tarehe 25, maana mimi sikai nyumbani, mimi nakaa Nanyuki. Mama akanipigia akaniambia nataka mbegu ya sukuma, nikampelekea nyumbani. Kumpelekea nyumbani, walikuwa sawa kabisa na ndugu yangu, walikuwa hakuna mabishano yoyote. Umenipata hadi kufikia hapo? Kulikuwa hakuna mabishano yoyote. Nikamuuliza mama, uko sawa? Huyu jamaa amerekebika, maana alikuwa ashatoka prison. Akaniambia mimi simuoni na shida yoyote, namuona ako sawa. Nikamwambia sawa, lakini kwa sababu huyu mtu ametoka prison, alikuwa ameshakufanyia kitendo tayari mara ya kwanza, taangalia ukuwe makini kidogo, ukae macho na yeye sana.
Ebu sasa kwa ajili ya wakati, na umeona vile line iko pale.
Kabisa.
Sasa kuna uhusiano mgani hapa? Kuna hii huyu ndugu ako pale, alikuwa amefungwa na kuna simu imepatikana Gatitu. Unaona ni kama kuna uhusiano mgani? Haya, ukijibu hiyo swali nataka niwaelezee.
Yes.
Sasa kuna uhusiano mgani, ama kwa mawazo yako ama kwa kufikiria kwako unaonaje?
Bradhangu huyo mwenye anaitwa Martin, pia naye anakaa Nyeri na bibi yake. Yeah. So simu kupatikana Nyeri tarehe 5, the same brother alikuja akaiba mifugo kuanzia ng'ombe, mbuzi, kuku na shafkata. Sasa hiyo
Sasa zile mama haonekani.
Haonekani.
Na sasa yeye amekuja amewaibia nini mifugo?
Mifugo na ameenda.
Ng'ombe ngapi?
Ng'ombe moja na mbuzi 6 na kuku 20.
All right.
Na shafkata.
Sasa nikuulize, huyu ndugu yako sasa umeongea of late.
Sasa tulipopata hiyo habari na mfanyikazi kwamba mifugo mama huyu bradhangu ametumia message na mama ambao mama mwenyewe hajulikani yuko wapi aje auze mifugo, ikabidi tumeenda police station ya Matanya. Tukaripoti, tukaenda na polisi hadi nyumbani. Wakaangalia kweli mifugo yote imeenda.
Huyu alisema ati alikuwa ametumiwa message na mama auze ng'ombe, auze mifugo.
Huyu brother
Mlimuitisha simu muhakikisha kwamba ametumiwa message?
Hatukumuitisha simu kwa sababu alikuwa hayuko, alikuja akauza na akatoroka.
Okay. Sasa kufikia hapo huyu jamaa ameshikwa?
Jamaa alishikwa.
Anasemaje kuhusu mama?
Hajasema mahali mama yuko. Na hii report mpaka DCI wako nayo. Na DCI walisema hakuna evidence ya kutosha na report ikatupiliwa mbali. Hata jana tulikuwa kotini. Koti imeanza tena upya, kesi ni ya stock theft. Hakuna
Mwenye ameshtakiwa ni huyu.
Ni huyu.
Aya, wacha niwaulize ambao watazamaji ama our listeners, niwaulize, we uraona kesi we hana atia? Mwanake ũyũ rĩ, urona ta ena uhusiano na mwanake ũcio rĩu ũcio ũkũiya ng'ombe, nona ta ena uhusiano wa gũkorwo kũrĩa mamu wao arĩ koragwo mĩciĩ nĩ ndogo. Alright. Sasa kuanzia sasa DCI walihakikisha mahali ama walithibitisha simu ilikuwa wapi na ilikuwa na nani?
Na walienda mpaka mahali simu ilikuwa, lakini wanasema hawakupata access ya hiyo simu, lakini simu inaonekana ilikuwa Gatitu, na walienda mpaka mahali simu mara ya mwisho ilizimiwa. Lakini cha kushangaza, hiyo simu haikupatikana, na mama mwenyewe pia hajapatikana mpaka leo. Na tuliwauliza what next, kwa sababu nyinyi ndo mnaweza kutusaidia. Wakatuambia hii kesi haina ushahidi, evidence ya kutosha kumpata mama yenu. So tukajiuliza
Sasa sio hata mambo, hata mimi sio mambo na evidence. Kupata mahali simu nani alikuwa nayo. Wangetaka wangewaambia.
Sasa hilo ndo jambo ambalo lilitushangaza sisi wenyewe. Alafu ile jambo lingine ambayo ilinishangaza pia hata mimi, baada ya hiyo walitupilia mbali hiyo kesi, koti ilitupilia mbali kesi. Jana tukarudi kotini tena, Kesi ikaanza tena, na kesi ambayo ilianza ni ya stock theft peke yake, ya missing person ilitupiliwa mbali. So nashangaa sana hiyo.
Alright. Sasa sisi ile sasa tunaweza kukusaidia ni kumtafuta mama. Na picha umekuja nayo ya mama?
Picha ya mama nimekuja nayo.
Aya, Chege, ndenda utwikirire mbica ya mutumia ucio, but in the meantime ndenda wambe mama ndo ule.
Mama ndo huyo.
Aya, sasa ningefanya hivi. Sasa ningependa tu uongee na mama, umwambie mahali popote ako aweze atafute hali yoyote ile aweze kuwasiliana nasi, na kama kuna mtu ambaye amemuona hiyo picha yenye tumeweka aweze kuwasiliana nasi.
Kwa hilo upande ya mama, kusema kweli hayuko na hiyo simu na access yake ya kutupata sisi.
Sasa ningependa ufanye venye tu nimekuambia, mwambie mahali popote kama anatusikia, akipata hii sauti, hata kama amefichwa, ajue vile atawasiliana. Haya, na kama kuna mtu yeyote ambaye amemuona aweze kuwasiliana nasi. Kunaweza kuwa na wasamaria wema.
Kabisa.
Yeah.
Asante sana. Mama, mahali yote ulipo, tafadhali, tafadhali kama unapata sauti, tafadhali pata kuwasiliana nasi, maana tunapitia wakati mgumu sana wakati huu, na pia yoyote mwenye labda anaweza kuwa amepata kumuona, tafadhali unaweza julisha upande ya Kameme, na pia sisi tutapata information kutoka kwao kama kuna mtu yoyote, na kama kuna mtu yoyote pia vile vile anaweza kutusaidia kwa hili swala, tafadhali, tafadhalini, tafadhalini sana, kwa sababu upande ya sisi watoto ambao tumebakia tunapata wakati mgumu na tunaumia sana. Thank you very much.
Alright. Na nikuulize, huyu ndugu yako huwa mnakuanga in good terms?
The second born? Hapana, hapana.
Na sasa yeye anajua kuhusu mama amepotea?
Anajua kwa sababu yeye ndio alikuwa mara ya mwisho na yeye na mama nyumbani.
Na sasa tena anakuja anachukua mifugo anasema ni mama amemtuma.
Amemtuma.
Yeye wakati mliongana na yeye ana kwa ana alisema aje?
Yeye alisema mama ndiye amemtuma na akatuonyesha message ambao namba kweli ni ya mama imemtumia message. Lakini
Lakini wewe kwa ile sasa intelligence yako wewe unaonaje? Ni kama yeye ndiye ako na simu?
Yeye ndiye ako na mama kwa sababu hata wenye walikuja wakauzia hiyo mifugo walipata kushikwa pia na wakaenda kizimbani. Walipofika kizimbani wakasema huyu kijana ndiye alituuzia mifugo na pesa tulimwekea kwa simu yake. Na kijana anasema hiyo pesa aliwekewa kwa simu yake alipelekea mama, na asemi mama yuko upande gani.
Alright, we ũratũthikĩrĩria nĩ ũraigua kesi ũrĩa ĩhana, kwĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo. Mwanake ũyũ haha maciarĩtwo marĩ atatũ, mũtumia nĩ ora, nyina nĩ ora, no thimũ nĩ ĩraria, thimũ nĩ ĩrandĩka message, no thutha wa mũtumia kũra nĩ ningĩ nĩ kũroka ningĩ mwanake ũyũ agoka akaiya mahiũ akoiga atĩ nĩ nyina ũmũtũmĩte. Kagũthiaga atĩa? Alright. Tunaomba Mungu aweze kufungua njia.
Yes.
Na kwa yale ambao sisi hatuwezi fahamu, Mungu anafahamu.
Kabisa.
Ama namna gani?
Kabisa.
Nataka urudi the other side.
Yeah.
Sisi tushaanza kazi yetu na huwa hatulipishi, lakini ningeomba tu hao sasa DCI wa kule ilikuwa wapi?
Nanyuki Police Station.
Nanyuki Police Station. Wangetutrakia tu hiyo namba tuone kama kuna hii namba ya huyu ndugu yako na ya mama, kama kuna wakati zinakuja pamoja.
So hilo swala walifanya na wakaona kweli namba inawasiliana through message, lakini simu ya mama iko Gatitu na bradhangu hiyo time akiwasiliana na mama, bradhangu alikuwa sehemu inaitwa Ruringu.
Alright. Haya. Wacha tutajaribu kuwasiliana na wao Nanyuki Police Station tuone vile inaweza kuwa. Haya, pole kwa hayo.
Nimeshukuru sana. Na thank you Kameme TV.